Binafsi kupitia baraza hili na sisi tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo wamepambana kututafutia fedha ambayo sasa tunaenda kujenga kumalizia shule za msingi.
Kwa majina naitwa Steven Ulaya, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Kwa siku ya leo tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani, kikao ambayo ilikuwa inajadili taarifa mbalimbali za utekelezaji wa shughuli za halmashauri. Lakini pamoja na shughuli nyingine zote ambazo zimefanywa na baraza, tulipitia taarifa ya utekelezaji wa shughuli ya miradi ya maendeleo, miradi ambayo katika kipindi hiki tumepata fedha za kutosha kwenye maeneo mbalimbali. Tumepata fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu kwenye shule za msingi kwa maana ya mradi wa BOSTI, lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari. Na kwa kweli nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo zimeletewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Tumepata fedha kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari ya Kamwanga shilingi milioni 585, fedha ambazo zimeingia leo, na sisi kama halmashauri sasa tunafanya maandalizi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo mkubwa. Lakini pia tumepata fedha za ujenzi wa shule maalum, shule ya wasichana, shule ya kimkoa ambayo inajengwa katika halmashauri ya wilaya ya Longido. Tumepokea shilingi bilioni 3, fedha ambazo tunaenda kuanza sasa mchakato wa maandalizi ya utekelezaji wa mradi huo. Kupitia nafasi hii ni waombe wananchi wa maeneo yanayohusika, kwa maana ya wale wa Kamwanga pamoja na wale wa Longido mjini, kuhakikisha kwamba wanashirikiana na halmashauri katika utekelezaji wa miradi inayohusika. Lakini iko miradi mingine ambayo inaendelea katika maeneo mbalimbali, miradi ya ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa vyoo kwa maana ya matundu ya vyoo, na miradi mingine kama ya afya. Na miradi hii yote itakapokamilika itaenda kujibu changamoto za wananchi wetu katika maeneo yanayohusika. Nishukuru sana serikali kwa ajili ya kupata fedha hizi nyingi ambazo zitaenda kujibu changamoto za Watanzania katika maeneo ambayo yamepata miradi hii.
Naitwa Matayo Naikara Molel, diwani kata ya Kamwanga. Kwanza kabisa ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa namna moja au namna nyingine imesikia kilio cha wanakamwanga ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka, wanafunzi kusongamana madarasani, hususan kijiji cha Irkaswa ambayo ilikuwa na zaidi ya wanafunzi 1750 wamekaa kwa muda wa miaka yote, lakini serikali yetu tukufu ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetusikiliza kilio chetu, imeweza kutupa kiasi cha shilingi milioni 738 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini pia wametupa shilingi milioni 114 kwenye shule ya msingi Kamwanga ambayo kwa sasa ujenzi unaendelea, iko hatua ya lenta. Nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, lakini naishukuru pia baraza letu la madiwani, namshukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zao zote kwa kunikubalia jambo hili.